Nadhani itasaidia sana. Huyu mimi ni mchumba wangu, bado nampenda.
Kijana wangu.
Naam baba.
Mimi nafikiri swala lako naliomba hapo napotuona tuna kama na siku hizi tumetoka hospitalini, lakini pia cha ajabu ni kwamba nilijaribu kukaa na daktari wake kumuuliza, lakini cha ajabu daktari akaniambia hivi, hawaoni ugonjwa wa aina yoyote kwenye mwili wake. Sasa wewe ni hospitali gani unayompeleka hiyo?
Baba pamoja na mama yangu hapo, nafahamu kuwa mlimpeleka hospitali, lakini kushindikana kupewa matibabu yaliyo sahihi dhidi yake sio kwamba ndio sababu ya kumkatia tamaa. Bado huyu tukimtibia anaweza kupona, na malengo yangu mimi sasa hivi ni kumpeleka katika hospitali ya rufaa, na uhakika wa 100% huyu atapona. Naombeni tu ridhaa yenu wazazi wangu. John, unasemaje kwenye hili?
Mimi nilikuwa naona mzee, tumwache tu Leki aende naye, ikibidi tuongozane naye mpaka hospitali.
Baba, naombeni sana, nipeni ridhaa. Nina uhakika wa asilimia nyingi tu huyu atapona. Ili tatizo ni la kupona kabisa hili.
Mama Morata, we kuhusu hili swali na haya mawazo wewe unayasemeaje?
Mume wangu, mimi ninaumia mwanangu kuwa hivi. Naomba umpe ruhusa ampeleke mtoto wangu hospitali, maana hali hii mimi mume wangu inaniumiza, hainifurahishi hata kidogo.
Naomba ridhaa yako, na uhakika huyu atapona. Ni mchumba wangu na siwezi kumuoa akiwa katika hii hali, si aibu?
Karibu.
Morata. Morata! Morata! Morata!
Sikilizeni, iko hivi. Mpaka sasa hivi mimi sielewi chochote kinachoendelea. Na yule jamaa amekujaje pale tena akiwa vile kama tulivyomuona wote?
Mimi mwenyewe sielewi. Leki, tunafanyeje sasa?
We naye muda wote tunafanyeje, tunafanyeje? Hatuja kupanga mpango bila kuniambia wewe tunafanyeje. Basi kati yenu kuna mtu atakuwa ameshapata taarifa zake, mnajua nyinyi, kwa sababu haiwezekani aje pale ghafla na amekuwaje mzima. Tuelewane katika hili, sawa? Tutambue kabisa kwamba hili jambo hatakiwi kujua mtu yeyote tofauti na sisi watu watatu. Lakini ninachojiuliza, uzima wa macho yake umetokana na nini wakati nilishampofua? Au nyinyi kuna kitu mnakijua? Nyinyi si ndugu zake? Nyinyi si ndugu zake na yule mwanamke? Kuna mawasiliano hapa. Kuna kitu mnakijua, mnanifunga mimi, sio?
Kitu gani Leki? Kitu gani? Mbona tuanza kulaumiana tu, kutupiana lawama? Ili swala kwetu wote sote.
Taratibu taratibu. Basi kama na nyinyi hamjui kitu chochote, iko hivi. Tuhakikishe jambo letu asijue mtu yoyote. Lakini pia nyie, kwa sababu ndio makaka wa yule bibie, mfanyeni mdogo wenu awe mbali na yule jamaa. Tofauti na hivyo tutaumbuka. Na hili jambo liwe siri yetu endelevu. Sisi tunaelewana vizuri? Tofauti na hivyo mimi sitakuwa pamoja na nyie. Mimi naruka futi 60.
Leki, unazungumzia kuturuka nini wakati wewe ndio kila kitu? Wewe ndio ulipanga mpango wote ukasema yule jamaa hataona tena wala yani yule jamaa atakuwa amekufa. Sasa unavyozungumza uturuka, unaturukaje sasa Leki?
Vitu vingine huwa vinatokea katika dunia ili mradi viwe katika historia tu. Iwe imeandikwa ama watu kuvisimulia. Tuachane na mambo yaliyopita basi. Hakikisheni maagizo niliyowapa mnafanyia kazi, sawa? Sawa. Msiwe mkaropoka, nyie makaka.
Mwachanisheni yule wasiwe mbali tena, sitoshe yule jamaa tena kaja na demu mwingine. Mchonganisheni yule mwana.
Leki. Leki. Leki.
Mama, kwani huyu amepatwa na nini? Maana alikuwa mzima kabisa.
Mwanangu, yaani unavyoshangaa wewe na mimi ndio nashangaa hivyo hivyo.
Ah, mama, kwani hamkumpeleka hospitali?
Tumempeleka hospitali, amekaa kule kama siku mbili tatu. Madaktari wamefanya uchunguzi, vipimo vyote wamechukua, majibu yamekuja, hana ugonjwa wowote.
Morata. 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 Morata.
Acha dunia iseme, siwezi kwenda mbali, moyo wangu mteke, Morata na kukubali.
Mi mwenyewe kiwete, penzi lako zoful hali, aloniteka ni wewe, mtatago na kukubali.
We Morata love, umenifika hapa, Morata we umenikaa kwa hapa.
We mtatago love, umenifika hapa, mtatago we umenikaa kwa hapa.
Ninakupenda we, nakupenda we, nakupenda we, nakupenda we.
Ninakupenda we, nakupenda we, nakupenda we, nakupenda we.
Ni muda mwafaka sasa, tunapaswa kutimiza kiapo chetu. Au wewe unasemaje?
Ni kweli unachokisema, lakini naomba tusiwe na haraka na jambo hili kwanza, tusubiri kidogo. Kuna mambo nayaweka sawa, nikimaliza tutakamilisha tu, usijali.
Sawa, mimi sina wasiwasi na wewe, ila cha msingi tu ni kukumbuka, usije ukasahau ahadi yetu.
Wala hata usijali, kamwe siwezi kufanya hivyo.
Kweli.
Acha dunia iseme, siwezi kwenda mbali, moyo wangu mteke, Morata na kukubali.
Mi mwenyewe kiwete, penzi lako zoful hali, aloniteka ni wewe, mtatago na kukubali.
We Morata love, umenifika hapa, Morata we umenikaa kwa hapa.
We mtatago love, umenifika hapa, mtatago we umenikaa kwa hapa.
Ninakupenda we, nakupenda we, nakupenda we, nakupenda we.
Ninakupenda we, nakupenda we, nakupenda we, nakupenda we.
Morata, Morata, Morata.
Baba, mbona nipo kwenye hali kama hii? Kuna nini baba? Acha kulia mama, usilie mamangu. Baba.
Mwanangu,
Naam baba.
Kwa hali niliyoiona inaonekana ni kama kuna jambo ambao unaweza kuwa unalijua kuhusu binti yangu. Hebu naomba uniambie kidogo, shida yake ilikuwa ni nini iliyokuwa ikimsumbua?
Ni kweli mzee, mimi na Morata tumefanya mambo mengi sana.
Sawa. Kwa hiyo hii hali haitamrudia tena?
Mzee, nina matumaini hayo, na nahisi ni kwa sababu tu ya stress ambazo alikuwa amezipata.
Kwani kuna dawa nyingine ambayo tutaendelea kutumia au ndio umemaliza kabisa?